Bwana Sele, mambo vipi?
Mambo poa.
Upo vizuri ndugu yangu?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu kwa vizuri.
Kabla tujaenda kwenye mechi yenyewe, hebu tuambie siri yako ni nini kaka? Leo umecheza vizuri, performance nzuri, dakika zote ambazo umepata nafasi ya kucheza.
Cha kwanza kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia performance hii ni kwa sababu nashirikiana na wenzangu vizuri ndio napelekea nacheza performance nzuri kama hivi.
Sawa, tuje kwenye mechi yenyewe. Mechi ilikuwaje kiujumla hasa upande wetu na ushindi wa mabao 2-0?
Cha kwanza mechi ilikuwa ngumu lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuingia na game plan na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu kwa ujumla imecheza vizuri, na ndio maana imepelekea tumepata alama 3 na goli 2.
Sawa. Umefunga bao katika huu mchezo. Pengine tuambie feelings zilikuwa ni nini mpaka ikapelekea kwenda kufunga ile bao? Ulizani utafunga ukaenda kupiga kichwa namna ile, kiujumla ile bao jinsi ambavyo limekuwa.
Cha kwanza ukiangalia ile movement ambayo imetokea ni mambo ambayo tunafanya mazoezi na tumefanya mazoezi ndani ya wiki nzima, tulikuwa tunafanya set piece kama zile na nimepelekea nimekaa kwenye njia na Aura akapiga ni Ino kaupiga na mimi nilikuwa niko kwenye njia ndo nikaenda nikakutana nao nikapiga kichwa nika goli.
Unakumbuka bao lako la ngapi leo?
Ni goli la 4.
Unakumbuka mara ya mwisho tunazungumza uliniahidi nini?
Nilikuahidi kila nitapopata nafasi nitakuwa naonesha na najitahidi niweze kufunga.
Uliniambia utakuwa na target msimu huu. Vipi, umeshaifikia, unaikaribia au bado?
Yeah, bado sababu kama nilivyokuambia kipindi kile mechi bado ziko nyingi, siwezi kusema nitafunga goli ngapi, lakini kila mechi nitayopata nitahakikisha naweza kufunga ili niweza kuhakikisha naitetea timu yangu kupata alama 3.
Sawa, mbele yetu ni Dodoma Jiji, siku 3 kama si 2 kutoka leo.
Ni mchezo mgumu, lakini naamini tutarudi katika uwanja wa mazoezi, tutaonesha, tutafanya ambavyo ya leo makosa ambayo tumeyafanya leo, tutaenda rudi uwanjani, tutarudi katika uwanja wa mazoezi kwenda kurekebisha. Kwa hiyo naamini mechi ya Dodoma itakuwa mechi nzuri. Na Dodoma ni wakiwa nyumbani wanakuwa ni wagumu, lakini na sisi pia ni timu kubwa, kwa hiyo inabidi tuoneshe ukubwa wetu katika mechi ya Dodoma.
Shukrani sana.
Asante sana.